Ambako tulienda mpaka Danieli sura ya 7 mstari wa 25, wakati nyakati mbili na nusu wakati, na tukasoma Danieli 12 mstari ule wa 6 na wa 7, itakuwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambako ituchukua mpaka kuanzia mwaka ule wa 538 baada ya Yesu hadi mwaka 1798 baada ya Yesu. Kwa hiyo the time of the end ikaanza. Kwa sababu hiyo, ile dhiki iliyokuwa inatupeleka pale ni ile iliyohusu vipindi hivi vya wakati wa miaka 1260. Na tukaingia kwenye kitabu kile cha Mathayo na Luka, kwa sababu fungu letu linaeleza dhiki aliyokuwa anaisema Yesu sio hiyo ya kuinuka kwa pembe ndogo, mamlaka ya upapa awamu ya kwanza. Yesu hakuwa hasa anazungumzia hiyo, na tukaona tulipokuwa tunasoma ile Mathayo 24 na mstari wa 21, hii ni dhiki ambayo ikitokea ni once for all, haitajirudia tena, isipokuwa kukunjwa kwa mbingu kama ukurasa na kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo hii dhiki ambayo ilikuwa inatajwa pale sio hiyo. Na tulikuwa tuna linki ujumbe wa Yoeli siku za mwisho katika ile Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 28 mpaka 32, ambako tuliweza kusoma ya kwamba atamwaga Roho Mtakatifu, wana wenu na binti zenu wataona maono, halafu kutakuwa na moshi, ishara, jua, mwezi na iki. Hakuwa anazungumzia kuja kwa Roho Mtakatifu wakati wa Pentekoste, wala hakuwa anazungumzia Roho Mtakatifu wakati wa zile Dark Ages, utendaji wa little horn ya Danieli sura ya 7:25 ama Danieli sura ile ya 8 mstari ule wa 9 mpaka wa 17, pembe iliyoinuka ikasukuma kusini ikasukuma magharibi mpaka nchi ya uzuri, ikajitukuza juu ya mkuu wa jeshi, ikaangusha kweli mpaka chini, ikadhoofisha watakatifu. Joel was not speaking about those three pieces. Alikuwa anazungumzia hiyo dhiki inayokuja ambayo Yesu aliieleza, na ndio alichokuwa anazungumza pia katika ile Mathayo 24 na ule mstari wa 29, na itakuwa baada ya dhiki hiyo. Sikiliza alichokieleza, jua, mwezi na nyota kwenye mstari wa 29 wa Mathayo 24. Alafu baada ya hapo akasema ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akija. Kwa hiyo Yesu anazungumzia dhiki ipi? Na ndio tuliyoiona ile mstari wa 21. Hii ni dhiki ambayo ikija haitarudia. Kwa hiyo pia sio dhiki hiyo Yesu aliyokuwa anataja. Yoeli naye anapotaja kuja kwa Roho Mtakatifu ni wakati wa mwisho. Maana tuliona Petro akielezea Matendo 2:17 ni ujumbe wa wakati wa mwisho, kuja kwa Roho Mtakatifu wakati wa mwisho. Na halafu tukaona katika Danieli sura ya 8 hii pembe ndogo inapomalizika kuna jambo linafanyika. Akasema itakuwa watakatifu patatakaswa kwa siku 2300 katika mstari wa 13 na 14 wa Danieli sura ya 8. Kwa hivyo the judgment day, the time of the end, kuna kitu kinatajwa judgment day, Yom Kippur, siku ya kutakasa patakatifu, ambayo ilianza mwaka wa 457 kabla ya Kristo kuhesabu hizo siku 2300 na zinafikia mwisho mwaka 1844 kwa msaada wa Danieli sura ya 9, 70 weeks, majuma 70 kwa ajili ya Yerusalemu yaliyoenda mpaka mwaka wa 34 wakati Stefano alipouawa na taifa la Israeli likakoma kuwa a special and a unique nation. Na Yesu alizungumza kitakachofuata, nyumba yenu imeachwa kuwa jaa.
Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu na nusu baada ya kufa kwa Yesu na kufuka, walipata rehema ya miaka mitatu na nusu, kwa sababu Yesu alikufa mwaka wa 31 AD, ambayo ilikuwa ni half of the 60th week, ambayo kwa mujibu wa mahesabu ya unabii na kitabu cha Ezra ndio unabii wa majuma 70 ulishia pale. Yamekatwa, yametolewa kutoka siku za unabii 2300 patakatifu patatakaswa. Kwa hivyo ndio unaona sasa ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho kuna huduma ya Yesu kuhani mkuu ambayo inahusu kutakasa patakatifu. Sasa sikiliza vizuri. The prophetic message and crisis. Kitabu kile cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Mithali sura ile ya 29 mstari wa 18 anasema maneno haya. Hebu soma.
29:18 inasema,
Anasema
pasipo maono watu huacha kujizuia, watu huacha kujizuia,
pasipo maono watu wanaacha kujizuia.
bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Asikae sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Wametumia neno kujizuia, lakini Kiingereza anasema people perish without vision, people perish.
Ndiyo.
Lile neno without the prophecy, without ilitokana neno para. That's Hebrew word. Para ina maana kubwa tatu. To slip out of the fingers, para. Kule kuteleza, mtu anateleza anadondoka from the fingers, para. Lakini para pia inamaanisha sio tu from the fingers, lakini in the sense of hair, when you cut the hair or you are not covering the hair, anasema ni para. You leave the hair loose. Kwa hiyo mtu ukienda saluni, barber shop, ama kwa kukata zile nywele, anasema ame lose para. Na kama hakufunika, anasema hakufunika, ame lose para. Linatumika hilo neno na yako mafungu mengi, na hilo neno Hebrew word limeappear 16th times in the Old Testament Bible. Lakini maana ya tatu ya neno para hii liko kwenye upande wa morality. Morality kwa maana ya kwamba unasikia to run wild, to run wild ambayo inatokea neno wilderness. Kwa hiyo mtu anapopata ukichaa, as King Nebuchadnezzar alipokwenda jangwani akawa kichaa, para ina maana kuwa kichaa, kutokuwa na ufahamu. Na unapokuwa kichaa, para linamaanisha pia nakedness, uchi. Na ndio neno ambalo unaona kwenye Exodus 32 and verse 25. Moses, when he saw the people para, wakiwa wameasi. Kiswahili anasema Musa alipoona watu wameasi, kwa kuwa Haruni amewaacha waasi. Lile neno kuasi, ametafsiri kuasi ni neno para. When Moses saw people naked, they ran wild. Maana yake without constraint, without control, self-control was no longer there. So they ran mad, naked, nude. Sherehe iliyofanyika siku ile ilikuwa ni mbaya kweli, ambayo iligharimu maelfu kufa chini ya ule mlima wa Horebu. Neno lilotumika ni para, about morality. Mtu anakuwa hayuko covered, lakini mentally, spiritually, na ambao ndo anatumia lugha wameasi. Para ina maana uasi. Kwa hiyo anasema without vision, without God's revelation, people slips out of the fingers. People run naked world. Wanakuwa watu wa wanyama kabisa, wanakuwa hawana kujidhibiti. Self control will be no there, no longer be there. Kwa hivyo hicho ndicho anachokieleza. Kwa hiyo anasema pasipo vision, God's revelation, hiyo ndio itakayotokea. Watu hawatajua chochote, watapotea kabisa. Na kama ndivyo basi, twende na Joel. Joel anasema Wakati wa mwisho, Petro anasema ni wakati wa mwisho kwa mujibu wa unabii wa Yoeli. Na wakati wa mwisho unatokea lini? Sikiliza vizuri. Wakati wa mwisho unafikia kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6, siku 1260 ama Ufunuo 12 mstari wa 14, kuna kitu kinakwenda kutokea. Soma mstari wa 17.
Ufunuo 12:17 inasema,
Inasema
joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
aha, waliosalia, Uzao wa mwanamke waliosalia. Mwanamke ndio yule anayetajwa mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, alikuwa amevikwa jua, amesimama juu ya mwezi na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Taji katika lugha ya Kiyunani ina maneno mawili, diadem pamoja na Stephanos. Inayotajwa pale ni Stephanos, taji ambayo anapata mtu kwa sababu ameshindana, amefight akapata. Diadem ni ile anayoipata mtu kwa sababu ameingizwa kwenye utawala, sio kwa mashindano hayo. Campaigning is not Stephanos, that is diadem, kwa sababu you are not worked for it. Watasema wamekampeni, ile ni taji wanayoipata wafalme wanapoingia ikulu. Lakini Stephanos, yale majina ya Stephen, majina ya Stefano, majina ni from the Greek word Stephanos, maana yake ni washindi walio fight na wakapewa zile taji. Ndio nasema tukishinda tutapewa taji. We have fought. Na Paulo anasema nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeimaliza. Kwa hiyo wanapata Stephanos, watavikwa taji. Sasa baada ya kipindi hicho, Yoeli ndio anasema ndio atapour out the Holy Spirit. Na anasema baada ya kipindi hicho watatoka waliosalia, loipoi, loipos kama ni singular, kama ni plural loipoi. Loipoi manake the remains ones, the survivor ones, those who left untouched. Na ndio Yoeli anaeleza. Nenda Yoeli sura ya 2 mstari wa 32, alieleza kitu hicho hicho kwamba wakati wa mwisho kutakuwepo na hawa remnants, roipoi. Waebrania wanatumia neno said, sarid, kama ni haiko kwenye ile mudi ya nifaa, kwa sababu kuna mudi za Hebrew moods ambazo ziko zaidi ya 7, lakini ikiwa nifaa ama PL ina maana zake tofauti. Sasa nasema said ama sarad, shin sin ya Hebrew, and then unakuja unaiona daret, sorry, na resh, alafu nakuta neno daret, sarid ama sarad yenye maana ya remnant. Hebu soma katika Yoeli 2 mstari wa 32.
Yoeli 2:32 anasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana
Nasema itakuwa ya kwamba atakayeliitia jina la Bwana ataponywa.
ataponywa.
Hicho ndicho Paulo amekuwa akinukuu sana hata kwenye Warumi, atakayeliitia jina la Bwana. Anazungumza prophet ya Joel, ataponywa. Halafu
Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema.
mlima Sayuni katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka Halafu
na katika mabaki,
na katika mabaki, ndio hilo neno unasikia Kiswahili wanasema mabaki, lakini neno ni said. Said maana yake remnant, left untouched, rest, survivors alive. Kwa hiyo Yoeli anasema watakuwepo watakao kuwa untouched, walio hai, waliosalia, remnant at the time of the end. Na wale sifa yake kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, joka kamkasikia mwanamke, ameshindwa kumshughulikia, lakini ana uzao, na ni baada ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo ni baada ya mwaka 1798 baada ya Yesu. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho kuna remnant watakaobaki, wale ambao walishughulika nao akashindwa kuwamaliza, lakini wako wakati wa mwisho wanaoitwa loipos, said, remnants, survivors alive. Na hao watu wana sifa moja, wanasema, soma mstari wa 17 Ufunuo sura ya 12. Wanayo sifa muhimu sana watu hao. Wanasemaje hao?
Ufunuo 12:17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Anasema joka akamkasikia mwanamke. Katika Ufunuo 12 mstari wa 9, joka ni Ibilisi na shetani ametajwa hapa, nyoka wa zamani. Endelea kusoma.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
Akaenda afanye vita na uzao mwanamke uliosalia,
Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Sasa sikiliza vizuri. Hawa waliosalia wana sifa mbili. Wanaitwa wanashika amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, na wana ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Hawa ni waliosalia, remnant church. Na naomba msikize vizuri kwa sababu watu wengi hawajui Seventh Day Adventist Church ni nani. Maana watu wengi unasikia wanasema this is the Babylonian church. Wanasema ni kitu gani wanachokizungumza? Wakati fulani wanasema this is the Laodicean church. Sikiliza vizuri. Joel alizungumza juu ya kanisa la wakati wa mwisho waliosalia, Said, ambayo Revelation pia Yohana wa Patmo aliona kuna wazao mwanamke watakaosalia baada ya mwaka 1260 ya triple ya awamu ile ya kwanza. Hawa watasurvive ile little horn, untouched, alive, vibrant, faithful. Kwa nini? Wana hold, wana keep the 10 Commandments and they have the testimony of Jesus. Na ngoja sikiliza, watu wanaokwenda wanaeleza ya kwamba hili kanisa ni Laodikia. They don't know the prophecy. Sikiliza vizuri, kwa kitabu cha Ufunuo sura ya pili na ya tatu imetaja ukweli ni kanisa moja, lakini nyakati tofauti tofauti saba. Anaanza na Waefeso, anakuja pia, anakuja na Smyrna, anakuja na Pergamo, alafu anakuja na Thyatira, kisha anakuja na Sardis, kisha anakuja na Philadelphia, kisha anakuja na Laodicea. Sasa hivi ni kanisa katika nyakati tofauti tofauti. Laodicean Church ina sifa moja hivi, they are neither cold nor hot. Kwa hiyo wao ni warm, ni vuguvugu. Haiwezi kuwa kanisa hili la waliosalia, maana waliosalia hawana ubaridi wala hawana hicho kwamba hawana uvuguvugu, hawana ubaridi na hawana uvuguvugu. Kanisa la waliosalia wanaitwa ni faithful, the remnant, survivors, live, alive people, walio hai, vibrant and faithful. They keep 10 commandments and they have the testimony of Jesus. Laodicean is a totality of Christian church, regardless of the denominations, talking about the Roman Catholic, the Anglican, the Methodist, the Full Gospel, Pentecostalism churches, talking about the Presbyterian, talking about whatever Christian denomination you can mention. That is the totality of Christian church. Na hiyo ndio iko kwenye phase ya Laodicean. But God had a plan. During the time of the end, according to the prophecy of Joel, there will be survivors. The remnant, the remnant. Seventh-day Adventist is not the Laodicean church, it is the remnant church. Sikiliza vizuri, kwa sababu watu wengi hawawezi kujua ni kitu gani. Ndio maana naeleza Ufunuo 14 mstari wa 12. Here is the patience. Those who keep the commandments of God and have the faith of Jesus, not faith in. Because the word there is not locative, is not instrument, is not accusative, it is in genitive. And genitive means of, description, are giving the characteristics of. So it's the faith of Jesus and not the faith in Jesus. Now you have to know what was the faith of Jesus. Kwa sababu hicho ndicho kinachoelezwa pale. Kwa hiyo anachokieleza nini? Anachosema ni hivi, when the hour of prophecy struck, the people of prophecy came. Hallelujah. When the hour of prophecy struck, the people of prophecy came. The hour of prophecy was in the days of the end. When the time came and the people of prophecy came, the Loipoi, the Said, the survivor, the remnant, the alive, those people are the people of prophecy. Two, when the hour of judgment took place in heaven, kwa sababu ya Daniel 8 verse 14, itakuwa siku 2300, patakatifu patatakaswa. When the hour of the judgment took or began in heavenly court, listen very careful, the movement, I call it the prophetic movement of Adventism, started on planet Earth.
Ni mambo ya muhimu sana. Kwa hiyo ikaanza watu ambao wana utume wa kwa ajili ya ulimwengu mzima to keep the Ten Commandments and to have the testimony of Jesus. Ile testimony of Jesus, watu wanapoenda kwenye Revelation 19 verse 10 kwamba ndio roho ya unabii, wakishafika hapo ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii, wana jump so quickly wanaenda kwenye Ellen G. White writings. What a mess. What a mess. Mungu hawezi kutoa unabii alafu hapa katikati anaruka mpaka unakuja unaenda tu kwa Ellen G. White. No, kwa sababu the testimony of Jesus, the Bible gives clear. Ukienda kwenye Revelation 1, when you go to Revelation 1 verse 1 and 2. Hebu soma hapo kwa haraka. Revelation 1 verse 1 and 2.
Inasema
Nasema, mbona sisikii inasema?
1-2 inasema, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo,
Ushuhuda wa Yesu Kristo.
yaani mambo yote aliyoyaona,
Ushuhuda wa Yesu Kristo amesema, yaani there is a position. Ushuhuda wa Yesu Kristo, koma, that is a position. Yaani mambo mangapi?
yote
Yote aliyofanyaje?
aliyoyaona.
Aliyoyaona. Hiyo ndio inaitwa the testimony of Jesus. Inaitwa ndio ushuhuda. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako, na atakayekuwako, Mwenyezi.
Anasema, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Ndio. Na atakayekuwako. Halafu soma mstari wa 11.
11 inasema, ikisema,
Nikasikia sauti ikisema,
haya uyaonayo uyaandike
hayo unayoyaona yaandike, weka kwenye kitabu,
katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, Efeso na Smyrna na Pergamo, Thiatira, Sardi na Philadelphia na Laodikia.
peleka kwa makanisa hayo saba: Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia na Laodicea. Hayo unayoyaona, not what you hear but what you see. Na angalia anachokiona aliposikia ile sauti andika, nenda uone ule mstari wa 14 akatani ili kwa sababu hivi, angalia tu hata mstari wa 12. Hebu soma mstari wa 12.
Nikageuka nione
Nikageuka nione sauti iliyosema nami.
ile sauti iliyosema nami.
Can you see the voice? Nikageuka nione sauti iliyoniambia ujumbe huu. What did he see? Soma usikie.
Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katika ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
Nikaona nini? Ha? Halafu mtu mfano wa mwanadamu.
amevaa vazi lililofika miguuni.
Sasa wanamwelezea mstari wa 17 na 18 anasemaje?
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nilipomwona huyo mtu kaanguka kama aliyekufa. Kisha akasemaje?
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Halafu akasema, usiogope Yohana, mimi ndio wa kwanza na wa mwisho.
18.
18.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Niliye hai, nilikuwa nimekufa, Alisikia sauti, unayoyaona yaandike. Akageuka aone, hakuona sauti, alimwona aliyekuwa amekufa na sasa yu hai. Halafu akamwambia hivi, angalia mstari wa 19, alimwambiaje?
Basi uandike mambo hayo uliyoyaona,
Yaandike hayo uliyoyaona, hayo yaliyopo, yatakayokuja baada ya hayo.
nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Write what you see, not what you hear. Now the question is, what did John the Revelator see? He saw what? He saw what? He saw Jesus Christ. In other words, Yohana aliambiwa hivi, nipeleke mimi kwa makanisa. Send me to the churches, not the papacy, not the dragon, not everything, not the horns and everything. Send me to the churches. Na ndio maana watu leo wanahubiri unabii, wanapeleka upepo, wanapeleka mnyama, wanapeleka pembe, wanapeleka. Send what you see. Na hakuona chochote isipokuwa aliye mfano wa mwanadamu, aliyesema nalikuwa nimekufa, sasa nili hai, nipeleke kwa kanisa, and I will survive the church. Write what you see, and you have seen me, so tell the churches about me. Send me to the churches, not anything, not something. Send me to the churches. Kwa hiyo hicho anachokieleza hivi, why? Kwa nini yeye? Angalia kwenye Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 14, alipokuwa anajiintroduce kwa Laodicean Church. This is his introductory part of the message. Angalia mstari wa 14 alisemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina.
Liloko Laodikia. Ananena aliye nani?
Amina.
Amina. Ndio huyu aliyemwambia nipeleke. Huyu ndiye anayenena ambaye ni anaitwa Amina.
Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli.
Shahidi mwaminifu na wa kweli. Hapa kuna maneno mawili yametajwa, amina na kweli. Lakini anayenena anasema ndio mimi naitwa Amina. Kweli kwa Kiyunani wanasema aletheia, the truth. Truth ina maana truly, ina maana verily, ina maana which is has to do with something which is true. Lakini amen ina maana trustworthy. Trustworthy ndio inayo produce statement inaitwa truth. Ili useme hii ni kweli, lazima inatoka kwa nani? Na huyu anayesema anasema jina langu naitwa Amen. Ndio maana unaposema amen ni neno ambalo ni Hebrew origin. Baadhi ya maneno ya Agano la Kale ya Kiebrania huwezi kutafuta neno lolote la Kichina, la Kiyunani ama la Kiafrika ama la wapi na ukabakiza maana yake. Haya tunayaita ni majina ambayo ni pregnant word, maneno ambayo ni pregnant, full loaded theologically and biblical. It is full loaded. Huwezi ukalileta neno jingine. Mojawapo ni haleluya, jingine ni amen, jingine ni hosana. Hayo maneno utaona tu Biblia inasema haleluya, utasikia hosana, utasikia amen, kwa sababu linajaza pages and pages. Likitumika amen at the beginning of the sentence ina maana ifuatayo, ina maana so, akisema amen maana yake truly, maana yake verily. Ndio akitumia mwanzoni, lakini akitumia mwishoni, let it be so, may it be fulfilled. Kwa hiyo watu wanaposikia after singing, after prayer, after preaching, and people say amen, maana yake ni kwamba let it be fulfilled. Maana yake you own the statement. You also join the one praying. You also join the one preaching. That is the truth. So Jesus is called I am Amen. Now listen very careful. Why is called himself Amen? Kwa sababu amen ina maana is the name of Jesus. He is speaking the one is known Amen. Jesus is Amen, trustworthy. And sio mara ya kwanza kutumika. Agano la Kale, Amen is the name of God. Nenda kwenye Isaiah 65 and verse 16. Isaiah 65 na ule mstari wa 16. Amen ni jina la Mungu. So don't profane it.
65:17.
Usilinajisi kwa sababu soma usikie.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Tazama, Isaya 65 mstari wa 16.
16 inasema, hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani
Atakayejibariki ajibariki katika jina langu.
atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli.
Atakaye apa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli. Kiswahili hata nilikuwa nafuatilia Kiingereza, the God of truth. But in Hebrew words and construction is quite different. Wataapa, wata seek blessings. Sikiliza lugha inasema Mungu wa kweli, inaitwa Elohimu Amen. The God of Amen. That is the one who is called Amen. Let them give what? Vow for his namesake. Yeye kama ni kutoa baraka kwa jina lake. Yeye anaitwa ni Mungu Amen. Elohimu Amen. Kwa hiyo unaposema let it be so, hizo maana mbili ni mwanzoni mwa sentensi na mwishoni mwa sentensi. Lakini the real meaning of the Hebrew word Amen, it is the name of God. Honor it, never profane it. Kwa hiyo amen, that is truth. Na kwa sababu hiyo, hicho ndicho kinachozungumzwa pale. Hiki kinachofanyika pale, ndipo unasoma Ufunuo 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake anapambana na joka na malaika zake, lakini hawakushinda, wakatupwa. Lile neno kulikuwa na vita mbinguni. Hii ndio inayotajwa leipos. Leipos is not, we don't use weapons, instruments. Leipos inamaanisha, sikiliza vizuri, inamaanisha unaleta hoja against one which is authentic and truth. So when you bring a different idea contrary to what is truth, to what is true, to what is honest, what is authentic, that is leipos.
So Leiposi kulikuwa na vita, it is single or a series counter of that battle. Na hicho ndio inachoeleza. Lakini pia anasema joka akamkasikia mwanamke, akaenda afanye vita na uzao wake. Hii ndio vita inayosema ni vita inayohusu belief or dogma. Dogma means teachings of faith. Something we need to believe and you live for it. The battle or the crisis is not about the war, sio njaa, sio magonjwa, sio na hiki. Ni issue ya what has to do with belief or faith and the teaching of the word. Na ndio maana Waingereza wajua wanasema controversy. Controversy ni maneno mawili ya Kiingereza, contra and verse. Contra means against, against, and verse means word. Ndio maana unaposikia ile neno Mungu aliumba the universe. Uni means single, singular, without any challenge. Before the falling of Lucifer, it was universe. When you talk about Leipos, controversy. This is what we call the pambano. But pambano will never bring you the real picture. Controversy is the contention that has to do, you bring your own ideas above what God has revealed. Now listen very careful, that's the battle. Hii ilianza lini? Kabla ya kipindi cha modernism, pre-modernism, faith was at the top. Faith determines the way the society should live. Faith. Lakini baada ilipokuja modernism, wao wakaleta reason above faith. Kwa hiyo wakasema we don't need reason, faith. Wakasema hiyo faith just a myth, ni maneno tu ya kudhaniwa, it's not the truth. Kwa hiyo it is a process quicking or kicking out faith and replacing with reason. Kwa hiyo understanding ya mtu, kufikiri kwa mtu kukawa on top, defeating the logos. Ilipofika postmodernism kwenye century, kwenye early 19th century, ilipokuwa postmodernism, wakahama kwenye hiyo, wakaingia kwenye sikiliza, inayoitwa relativism. Relativism maana yake there is no absolute truth. If you have the truth, it is your truth. I have also my truth. So truth is not absolute, it is relative. It's the way you view it. If dressing this way, it is not truth to you, then to our society, it is a truth. If you don't eat this one, it is not truth for you, but for us, it's the truth. So truth is relative. There is no absolute truth. But before modernism, truth was absolute. Na walipofika hapo wakasema, you cannot do anything unless you know God is in every creature. Yuko katika kila kiumbe. Hivyo I don't need anybody to teach me. I also have God. Halafu ikaja I'm the one deciding. Ikakuwa Mungu yuko ndani ya kila mtu. So we are all holy. So don't judge me. When you speak contrary to somebody's understanding, you are to be named controversial. You are judgmental because you want all people to follow what you believe, and that is postmodernism. So stay within your limit. Don't intrude to somebody's. Kwa sababu kila mtu ana ukweli, kila mtu ni wa kidini, kila mtu yuko hivi. Na hiyo ndio inayotembea mpaka leo. Truth haibaki pale kwa sababu the controversy, the battle, leiposi iko against the amen, the truth. Na hiyo ndiyo vita yenyewe. Na anafanyaje kufanya hivyo? Anafanya miujiza, anafanya deception. Utasikia audanganyaye ulimwengu, Ufunuo 12:9. Utasikia Ufunuo 13 mstari ule wa 13 mpaka 17, atafanya ishara ya adanganye. Yesu anasema ujihadhari, maana watakuja makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kitu alichokuwa na meja Kristo kwenye Mathayo 10:24 na Marko na Luka, it was religious deception, the real controversy, the about the truth or what which is lie. Kwa hivyo hicho ndio kitakacholeta mwisho. Sasa anaingia kwenye economy, anaingia kwenye political, inakuwa religio political power, ndipo hawatanunua, hawatafanya hiki na kile. Issue ni nini? The truth. Wanatokaje pale? Atadeceive mpaka wafikia tu waone ukweli sio huu. Na alianza hivyo hivyo kwenye bustani ya Eden, alireach kwao kwenye ukweli, akadestroy, akaja hivi. The real battle at the time of the end, what is the truth? Watakao kufa ni kwa sababu ya the truth. Ndio maana anasema kwenye ile Ufunuo, andika, Heri wafu wafao katika Bwana, sio wanaokufa kwa ajali na malaria ama kwa sababu ya umri, wanaokufa kwa sababu ya amen, the truth. Ndio maana Yesu akasema they shall know the truth and the truth will make what? Will make what? Will make them free. Free from deception, ambayo ndio greatest battle of all battles, kumfanya mtu aache kujitegemea arudi pale. Na ndio maana kwenye mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwenye ile viapo, the vows namba 13 ambayo anasema, je, unaamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la unabii wa Biblia la wakati wa mwisho? That's it. Before you go, you are immersed into water. Ni kanisa la unabii wa Biblia la wakati wa mwisho. Alafu mtu anakuja anasema hili ni kanisa ni Laodikia. This is not the Laodicean church. It's not. It's the prophetic church according to the prophet Joel. God is revealed himself. People who keep commandments of God and the testimony of Jesus. All that God has revealed himself. Ndio maana kujifunua kwa Kristo kwa wakati wa mwisho. The issue is character of God. That's why you see the commandment of God. That's why you see the testimony of Jesus. Hili ndio kanisa. And we are called to join this church. Na ndio maana imani ya msingi 28, ile imani namba 11 inasema the church. Namba 12 inasema the church, kwa sababu namba 11 inasema growing in Christ. Namba 12 inasema the church. Na pale kwenye kanisa inauzungumza madhehebu yote ya Kikristo, yote, wanaosali Jumapili, wasiosali Jumapili, yote tunatambua is a Christian church, is a Laodicean church. Lakini imani ya msingi namba 13 inasema waliosalia na utume wao. Na statement inaanza ile namba 12 inahusu kanisa la ulimwengu, the universal church, regardless of denomination. So long as they call themselves Christians, they follow Jesus Christ, it's the church of God on earth, the visible church on earth. But in the time of the end, God had a plan already to bring the survivors, they are alive. Deception iliyopo ni hii. If you don't understand the prophecy, you will stand and criticize this church if at all you don't know. Ndio maana watu wanakuja leo na kucriticize Utatu Mtakatifu. Anasema Mungu ni Baba tu peke yake, hakuna mwana, hakuna nani. Na watu wanachangamkia matango pori. They don't know the deception of the time of the end. Be aware. Stay alert. Watu hawezi kujua, utabugia kwa sababu the greatest battle is about the truth and the liar. Na atakapofanya hivyo, anafanya hivyo sasa hivi kwa hatua ya kawaida ya udanganyifu. Atakachoongezea na anachoongezea ni maajabu na miujiza. Na ameeleza vizuri, hiyo ndio inayo add information, inapo add ushawishi. Kisha hatua ya mwisho kabisa ndio ile tunayosema ni persecution, three C's, tribulation, kwa watakaoacha kukubaliana naye, watakaoendelea kushikilia the truth, aletheia, kushikilia amen. Ndipo sasa kutokuuza na kutokununua, ndipo sasa wasiosujudu watauawa. Na usikie vizuri, hao ndio maana wanasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tutakachokinywea ni kwa sababu ya kusimama kwenye ukweli. Ikiwa huwezi kuishi staili ya kanisa la Bwana wakati wa mwisho, how do you dress? How do you eat? How do you drink? How do you celebrate? Inaumiza sana. The music you are singing, why are you bringing the hybrid, the pop music in, reggae and everything? Young people, God has a plan to pour out the Holy Spirit to take us away from the devil's deception and to be true and loyal to God. When it comes to dressing style, there is no compromise. We have nothing to speak because we are the survivor. Ndio maana wengine wanaimba mpaka wanacheza wanakatika. We are the survivor.
Who cannot sing and dancing and twisting. We cannot, we are the survivor of the time of the end. When it comes with the food, hatuwezi kula chochote. Comes with celebration, ndio maana naposikitika mpaka vijana leo tunaona kuolewa. Nenda kwenye sherehe zetu. We don't see the church choirs. We don't see the praising team. We don't see the MC from the church. We hire people from outside to sit at the seat of the devil and play the devilish music. And we say we are celebrating. We are a unique church with a unique message. Shout out, pray loud. Jesus is coming soon. Stay alert. That's why we cannot be married with unbeliever. Those who don't know this church, we cannot side with them. And I say I took you, and I say yes I do, unless you know he's real, a Seventh-day Adventist, a remnant and a survivor. That one will team together with you to go to for eternity. Don't undermine. You have a privilege as a TUCASA member, of course, yes, but it can be a setback. Never, never betray this trust that God has revealed to this church. And I know, ukiamua kuwa mwaminifu kwa TUCASA members wenzako, you will have to suffer. Kwa sababu the biggest battle is about truth. Utasuffer. To stand for the truth, remember, you will suffer. At home and your family, if you stand for the truth, you will have to suffer. We as pastors, even the denomination of Seventh-day Adventist, if we stand for the truth, get ready to suffer. This is the crisis. That's why you have three angels message. That's the message of Joel. Survivors shall be saved. Hiyo ndio inayozungumzwa. Mimi nafurahia kanisa hili si kwa sababu linaitwa Seventh-day Adventist Church, but because it's a prophetic church. The church of the time of the end. Usikubali wanaosema hii ni Babeli, usiwasikilize wanasema hii ni Laodicean, na issue ni kwenye doctrine. What to believe and what is the teaching. Expect the challenge from all over. Kwenye mitihani ukiandamine unasema ngoja tu nifanye mtihani, the issue is about standing for amen. Unapokuwa katika maisha unayopitia, amen. Usicompromise. Don't bend the principles to join the rest of the world. We are called out of the world. We are not of the world. We are pilgrims. We are strangers marching to the heavenly home. And so may God help us. We become faithful because of the nature of the battle. Ni muda wangu umeisha na umeisha sana, kwa sababu sasa hiyo ilikuwa tu ni historical background. Kuna mengi hapo mbali, hapo ndani. Usisahau, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda maisha yao hata kufa. To stand for the truth is to be ready to lose your life for a while. Stand, stand true, stand tall, stand firm, stand strong for the truth. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Mchungaji Mlozi atatubariki kwa sala. Na ikiwa unahitaji kujoin this movement, Joel's prophecy, as we stand up, if you feel too much kwamba nataka niungane na hili kanisa, kanisa la wakati wa mwisho ambalo the mission is strong, point to the campus, iko very strong. Na sisi young people ndio tuliona hiyo, na Mungu ametuchagua. Kama unafikiri na unahisi moyoni, Mungu natoa maisha yangu nijiunge na this movement on this planet Earth, because it's the prophetic church. This church moves as per the prophecy. We know where we came from and we know where we are going. We are going to eternity. We also know there will be tribulations, persecutions, Affliction. But we know Jesus has already told us we will conquer by his blood and by his word. So we are on the safe side more than conquerors. Ikiwa unachagua Mungu nisaidie, nijiunge na kanisa hili, huenda ndio the first time. Tembea tu uje hapa mbele kwamba na mimi nataka kujiunga na hii movement ya kanisa la unabii. Tembea tu uje hapa mbele. Tembea tu uje hapa mbele. Tembea. Wanao ujumbe kabisa huo, lakini pia wale ambao wanasema Mungu nisaidie, I want to share this message all over from where I'm staying to the very end. Wanataka Mungu awatumie kwa namna ya pekee. Young people, God is raising a group of people that is going to use, and you want to be part of this movement to declare the name of Jesus who is Amen. Na nataka katika maisha hayo yako ufanye hivyo. Tembea tu pia uje hapa. Simamia ukweli, ishi ukweli, ushindanie ukweli. Kama unahisi kuja hivyo, Mungu nisaidie, nataka niishi nikitangaza ukweli huu. Tembea tu uje hapa pia. Tembea uje hapa. Pastor Mlozi ataomba pia kwa ajili yetu. Usisahau, ni habari njema itakayogharimu kila kitu unachokielewa na ulicho nacho. Itagharimu kila kitu. Ila habari njema ni hii, tuko upande ulioshinda.
Bwana asifiwe. Tembea tu, tembea tu. Hii ni nafasi ya pekee. Hili ni tendo la imani, kuamua kuwa katika timu ya atakaosimamia ukweli, kuufundisha na kuishi. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Tembea tu, tembea tu. Basi na tuombe. Baba yetu mwema, hii ni baadhi ya sauti za mwisho mwisho za maonyo katika ulimwengu tunaoishi. Imekuwa bahati kubwa sisi vijana kusikiliza ukweli wa jinsi hii wa saa ya mwisho, kutambua mahali tulipo, madanganyifu ya shetani na kuyashinda tukisimamia kweli kwa gharama iwayo yote. Jina lako litukuzwe sana. Baba, asante kwa kweli hizi. Fanya kweli hii itulie katikati ya moyo wa kila mmoja wetu. Asante kwa vijana waliotembea wakimwambia shetani kwa wazi kabisa, tumetamani kusimama kwenye kweli, na ni kweli peke yake. Hata kama jamii itatutenga, hata kama baadhi, hata viongozi wa dini, viongozi wetu wataweza kusimama mahali pasipo, tusaidie sisi kusimama mahali sahihi na kweli peke yake. Tunawaweka wakfu vijana hawa katika mikono yako. Ikiwa ndicho kizazi unachotamani kikasimame katika kweli, Baba, ni kushukuru kwa ajili yao. Sante kwa huduma uliompatia Mchungaji Semba katika mikutano hii, kunena unabii katika maana yake na katika matumizi sahihi ya kiroho. Jina lako litukuzwe sana. Tumepokea neno hili na tumejitoa upya kwa ajili yake. Tutunze, tuongoze. Roho wako Mtakatifu ajuae kufafanua na kutupatia kusimama kwenye kweli, akajaze mkutano huu tangu sasa hata utakaporudi, na tukaamini ya kwamba katika kanisa la Mungu kuna Mungu wa kweli, katika jina lake Yesu, amina.